Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mpango wa Harmonize naweza kusema labda umeweza kutimia kwa asilimia fulani kuhusiana na kuja na sigara zake. Hii issue Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa aliweza kushare na sisi kupitia page yake ya Instagram pale Insta story, ambapo aliweza kuwaomba mashabiki waweze kupendekeza jina la hiyo sigara itwe jina gani. Sasa bwana, anaweza kusema kwamba huu mpango labda unaelekea kutimia kwa asilimia fulani. So hapa ni mimi naitwa Official Rizma wa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Sasa bwana, Harmonize ameweza kutuonesha muundo wa sigara zake jinsi ambavyo zitaweza kuwa, ameweza kushare na sisi. Na Harmonize ameweza kutuonesha box kwa nje, lakini vile vile ameweza kutuonesha muundo kidogo wa jinsi sigara zake ambavyo zitaweza kuwa. Sasa bwana, katika caption ya Harmonize ameweza kuwaomba wawekezaji mbalimbali hususan kutoka hapa nchini Tanzania ili kuweza kufanya biashara kama hiyo ambayo yeye ameweza kuizindua. Na hiyo sigara bwana, kwa hapo nje utaona kabisa kwamba inaitwa Tembo Cigarette. Yes, hili ni jina ambalo hata yeye mwenyewe Harmonize anaitumia sana, jina ambalo mashabiki zake wameweza kumpatia. Sasa bwana, kama nilivyoweza kuambia, Harmonize katika caption ameweza kuwaomba wawekezaji wa ndani ili waje waweze kuzungumza hii biashara. Lakini Harmonize kama ameweza kutoa mwanya fulani hivi kwa wawekezaji, kwa sababu amesema hatakuwa anawapangia bei, yani bei watapanga wenyewe huko sokoni, hiyo sigara itauza shilingi ngapi kwa masuala ya bei, basi anawaachia wawekezaji wenyewe waweze kujipangia. Na amewaomba wawekezaji wa ndani sana waweze kujitokeza, sio mpaka wawekezaji wa nje waweze kuja kuweza kufanya nao biashara kama hii. Una mtazamo gani juu ya issue? Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. New Vision VTC Driving School ndio wamenifanya mimi Official Rizma wa Mama niweze kuzungumza na wewe hapo ulipo. Wanakuambia kwamba shule bora kabisa kutembelea si nyingine bali ni New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea katika page yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google ndugu yangu unaweza kutembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Official Rizma wa Mama ambaye nimeweza kuletea update hiyo hapo. Basi tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.